Kwa muda mrefu tumezungumza suala la kurebrand Tanzania na tutoke dunia yetuelewe Tanzania tuko wapi, tuna vitu gani vya kuofa duniani, tuna mazingira gani ya kufanya biashara, tunapoita huku wawekezaji tuna raw materials za kiasi gani, zipi na za kiasi gani. So hili jambo nimejipanga kulitekeleza, na kwa bahati nzuri kuna watu wa habari wanaotumia vyombo vyote vikubwa vya dunia wamekuja kutusaidia kufanya rebranding Tanzania. Kilichowavuta kikubwa, Tanzania ina rais mwanamke, ndicho kilichowavuta kikubwa. Kwa hiyo wanachotaka ni kumrebrand huyo rais mwanamke, lakini na nchi, na kuiambia dunia kuna huyu maisha yake kaanza hivi kafika mpaka hapa, lakini challenge za nchi anayoiongoza ni hizi. Tukiwasaidia hapa na hapa, hii nchi itakwenda ifike hapa. Ndicho anachotaka kufanya. Kwa maana hiyo, hapo tuna kazi sasa ya kutoa taarifa zetu kwenye sekta zote. Kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji tukoje, tumejipangaje, mipango yetu inasemaje? Sekta ya biashara tukoje? Sekta ya uwekezaji tukoje? Maeneo gani waje kuwekeza? Raw material gani tunazo? Viwanda vya aina gani tunaita? Sekta ya utalii na yenyewe, mambo yote yale ya utalii. Na hawa watu nitazunguka nao almost Tanzania yote kuchukua picha na kuwaonesha yale hasa yaliyokuwepo. Ni kiprogramu ambacho ni ghali, lakini kikimalizika kitatunyanyua Tanzania tuende kule. Ule ukweli ambao ulikuwa hausemwi ndani ya dunia kuhusu Tanzania, programu hii utaufunua. Lakini kubwa zaidi, walikuwa wananiambia, huwezi kuamini, tumewaambia wenzetu tunakwenda Tanzania, wanatuambia mnakwenda Tanzania Tasmania. Tanzania ni wapi? Mnakwenda kufanya nini huko? So Tanzania sasa itakuwa inajulikana. Niwaombe wenzangu, kila mmoja kwenye sekta yake ajitayarishe. Na huu mpango unaanza mwezi wa 9. Wanakuja mwisho mwezi wa 8, lakini mwezi wa 9 tunaanza kutekeleza hiyo schedule ya activities kama walivyoipanga. Kwa hiyo wakati wowote unapoitwa kutoa taarifa, kuongea nao, jipangeni, toweni hizo taarifa, nendeni nao. Wanataka wakaone Ngorongoro, wabebeni, twendeni nao Ngorongoro. Wanataka sijui wakaone wapi, twendeni. Tunasema kuna kimondo Songwe, kitayarisheni. Wakija wakakione kimondo cha Songwe, kwamba kwenye hiyo sekta Tanzania nasi tuna kitu cha kushika. So kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaleta sasa hivi, na halafu changamkieni hiyo fursa, itatupa pahali pazuri Tanzania. Lakini jengine, hii program haitumii fedha za serikali wala fedha kutoka vyama vya siasa, wanachukua kutoka private companies. Kwa hiyo nitasambaza barua na naomba mnisupport, mnichangie kwenye kuikamilisha hii program. Banks zetu zote tutaomba zichangie, mashirika tutaomba wachangie, wafanya biashara wanaojiweza watuchangie, wawekezaji waliopo hapa ndani watuchangie, ili hii program itimie, tuiair duniani na Tanzania inyanyuke, tuvute wawekezaji wengi zaidi, lakini tujulikane na tupate fursa zote ambazo wenzetu wanapata huko duniani. Hii program kwa Afrika wamefanya Rwanda peke yao. Sisi tunakwenda kuwa wa pili. Rwanda wameshafanya, sisi tunakwenda kuwa wa pili. Na ndio maana Rwanda wako kimya, they enjoying themselves.